Ni hizi karama ambazo alikuwa akipinga kwamba haziwezi kuwepo, na kama mtu asiyekuwa swahaba akifanya karama unakuwa uchawi. Haya ndio maneno ya makafiri wote kwa kawaida, husema hivyo wakiona kitu kisichokuwa cha ajabu, kisichokuwa cha kawaida kwa mtu mwema. Toka wakati wa mtume ilikuwa wakiona baadhi ya miujiza ya mtume hawakuwa na neno ila kumrushia kuwa ni mchawi. Huyu bwana kafanya vizuri kwa sababu ni suna makafiri wenzake waliotangulia. Lakini hatukulazimika kumjibu huyu mtu, isipokuwa kwa jinsi ilivyo ni kwamba tukimnyamazia anaweza kahisi kwa ujinga wake kuwa akasema neno zuri na linalofaa. Anafanana sana na mtu aliyojamba hadharani, kama msipotema mate anaweza kafikiri kajamba perfume. Sasa msipotema mate na kumjibu kuwa kafanya vibaya, anaweza akanya kabisa akidhani kuwa kwa kule kujamba kakufurahisheni sana. Faliyadu billahi min watu mfano hao. Ama kuhusu masuala ya karama alikuwa akipinga kwamba haziko, eti kwamba karama zingelikuwepo basi lazima zingefanywa na masahaba. Acha tumfundishe kitu, kwa sababu huyu anaonekana hajui chochote kuhusu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajui kabisa. Na labda tumtangulizie tu habari ya Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Kuna hadithi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, iko katika Sahihi Bukhari hadithi namba 3689 na 2398. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laqad kana fi man kana qablakum min bani Israil rijalun yukallamuna, walikuwepo kwa hakika kabisa katika watu waliokuwepo kabla yenu katika wana wa Israeli, watu waliokuwa wakisemezwa, manake wakisikia sauti za kuwaelekeza hichi fanya, hichi usifanye, min ghairi an yakunu anbiya, bila watu hao kuwa mitume. Fa in yakun fi ummati minhum, basi katika umati wangu mimi, Mtume Muhammad asema, katika umati wangu mimi kama tukiwa tunaye mtu wa namna hiyo, ahadu yeyote atakayekuwa, fa Umar, basi mtu huyo atakuwa ni Umar ibn al-Khattab. Hadithi imetolewa na Imam al-Bukhari katika namba ya hadithi 3689 na Muslim kadhalika namba 2398. Hizi ni karama za Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Alikuwa akiletewa habari akisemezwa kwamba kitu fulani kiko hivi, kitu fulani kiko hivi, hali ya kuwa si nabii. Bwana Mtume anasema hiyo hali ilikuwa kwa wana wa Israeli sana, lakini katika umati wangu mimi akiwa tunaye mtu namna hiyo, basi mtu atakuwa nani? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kwa hiyo huyo ni Umar. Huyu bwana anasema yeye karama ili ithibiti kuwa ni karama ingefanywa na Saidina Abubakar. Hatujui hiyo tawakufu kaitoa wapi, kwamba karama ili ithibiti kuwa ni karama lazima ifanywe na Abubakar. Nani kamwambia? Au karama ili ithibiti kuwa karama lazima ifanywe na Bibi Aisha kama alivyokuwa kibwabaja hapo? Nani kamwambia? Karama ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu humjalia yote katika mja wake alomchagua mwenyewe na kumpenda, na kwa dharura zilizomtokea kulazimika kufanya karama. Wacha tumfundishe tena. Wa Sayyidina Muhammad ibn al-Munkadir, kuna taarifa iliyopokelewa kutoka Muhammad ibn Munkadir radhiyallahu anhu, anna Safina maula Rasulillah, kwamba mtumwa aliyoachwa huru na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamtumikia Mtume aitwaye Safina. Qalat, anasema hivi, rakibtu al-bahra fankasarat safinati, nilikuwa nimeingia katika bahari nikisafiri, jahazi yangu ikapata dhoruba ikapasuka. Allati kuntu fiha, jahazi ambayo mimi nilikuwa niko humo. Farakibtu lawhan, nikakaa kwenye ubao mmoja, nimepanda kwenye ubao mmoja, min alwahiha, katika jumla ya zile mbao zilizovunjika za ile jahazi. Fatarahani lawhu fi ajama, ubao huo kanipeleka msituni kabisa. Fiha alusudu, kuna simba. Fa aqbala ilayya yuriduni, simba mmoja akanisogelea ananitaka, maana yake anataka kuniwinda, anataka kunishambulia. Fakultu, nikasema ya Abal Harisi. Ya Abal Harisi ni jina la simba dume, katika majina ya simba mojawapo ni Abal Harisi. Aba we Abal Harisi, manake we simba, ana maula Rasulillah, mimi ni mtumwa aliyoachwa huru, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, namtumikia. Fatata rasahu, simba akatingisha kichwa, wa aqbala ilayya, akanisogelea ananjia. Fadafa'ani bimankabihi, akanichukua kwa begani kwake, hata kharajani min al-ajama, mpaka akanitoa katika msitu. Wa wadhani ala tariki, akaniweka njiani. Wahamhama, akaunguruma kwa sauti ya chini. Fadhanantu annahu yuwaddi'ani, huyu ni sahaba wa Mtume, anasema nikaelewa kutokana kule kuunguruma kwake kwamba alikuwa akiniaga. Sawa. Fadhalika akhiru ahadi bihi, asema hapo ndo mwisho wangu mimi kuonana na huyo simba, sikupata kuonana naye tena. Haya ni maneno yanasema na sahaba wa Mtume Muhammad anaitwa Safina, kwamba tukio hili limemhusu yeye. Sasa sijui mtu anapodai kwamba sijui karama hakuna, sijui kama karama zingekuwepo zingefanywa na maswahaba wenyewe Abubakar na Aisha tu. Kwa hiyo zikifanywa na mtu asiokuwa Abubakar na Aisha inakuwa nini?
Kwa madai yake anadai ni uchawi. Kwa hiyo hawa wote waliokufanya mambo haya ambao Mtume anathibitisha kwamba hata Sayyidina Umar alikuwa akisemezwa, na hiyo ni karama, kusemezwa habari za matukio kwamba kutatokea hichi, kutatokea hichi, fanya hivi, fanya hivi, basi naye ni mchawi Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Au huyu Safina ambaye ni mtume aliyoacha huru ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye pia ni mchawi. Kana kwamba haitoshi hiyo, basi afadhali tutumfanyie ajue, angalau hana akili. Wana Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Anas ibn Malik Mungu amwie radhi, anna rajulaini min ashabi nabii, kwamba watu wawili katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kharaja min indi nabii, walitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi lailatin mudhina, katika usiku wa giza, wama huma mithlu almisbahain, na kila mmoja akawa na kitu kama taa, yudhiani baina aidihima, zinawaka mbele yao. Yani wale watu wawili wanatoka kwenye giza, wanafika njiani, wanakuta kila mmoja mbele yake kuko kitu kama taa kinawaka kuwaonyesha njia. Falamma tafarraka, walipoachana, swara ma kulli wahidin minhuma wahidun, kila mmoja katika wao akawa na taa yake, hata ata ahla, mpaka alipofika kwake. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi imetolewa na Imam Bukhari katika namba 465, na pia imetolewa na Imam Bukhari huyo katika namba 3639, kadhalika katika 3805. Hizi ni karama za masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wafasiri wanasema watu wawili hawa walikuwa ni Thabit, sawa, walikuwa ni Usaid ibn Khudhair mmoja wapo na Ubad ibn Bishir. Masahaba wa Mtume wametoka kwa Mtume giza, sawa. Walipofika njiani Mungu akawawekea taa mbele kila mtu yake, wakaenda nazo. Walipoachana kila mtu anakwenda kwake, basi zile taa kila mmoja ikaongozana na mtu wake, wakaenda nazo kwao mpaka wakafika kwao, ndio zile taa zinaondoka. Hii ndio inayoitwa karama. Na hili jambo linapomtokea mtu asiokuwa mtume ndio huitwa karama. Likimtokea mtume huitwa muujiza. Likitokea kwa Mungu moja kwa moja ndio inaitwa kudra. Likitokea mkononi mwa mtu asiokuwa mcha Mungu, muasi, ndio unaitwa uchawi. Sasa huyu mtu anatakiwa kuwa na elimu, ajue kwa masala haya hutokea kwa wacha Mungu ya karama, yakitokea kwa watu wapuzi kama yeye huyu huwa ndio uchawi. Kwa hiyo nadhani ndio maana akili yake ikakimbilia kwenye kutaja uchawi, kwa sababu ajua hata yeye ni mchawi. Kwa hiyo kama lingemtokea hilo ni katika fani yake. Kwa hiyo tunamthibitishia tu kwamba karama zipo na mawalii wapo. Kama hajui basi asome vizuri kwenye Qur'an na hadithi, habari za kuwa mawalii wapo zimejaa chungu mzima. Labda imtoshe tu habari ya Bi Maryam mama yake Nabii Isa. Qur'ani inasema kullama dakhala alaiha Zakaria almihrab wajada indaha rizqa. Zakaria kila alipoingia mihrabu alimkuta Bi Maryam na riziki, sio? Qala anna laki hadha, anamuuliza umetoa wapi? Anamwambia huwa min indillah, zatoka kwa Mungu hizi. Acha upumbavu wewe. Elimu hana maskini, ucha Mungu hana, hajui chochote. Basi kuwa mjinga wewe, usifikiri watu wote wajinga. Oh. Nendeni darasani, niacheni mambo ya ajabu ajabu. Alafu kisha unapoongea uwe na uslubu, uwe una jambo moja umeshika. Ikiwa unataka kuzungumza chochote unachotaka, sisi tunakuruhusu. Chagua mada moja, tusema sasa tunajadili hichi kwa aya na hadithi, tukutoe makamati. Ukishatosheka hicho na ukishashindwa, basi chagua nyingine, lakini sio mada unakuwa kama ni hamham. Yaani wewe hujui wazungumza nini, mara makaburi, mara wewe masufi, mara nini. Haya mambo yote mashehe zako walikuwa ndio wakubwa na wasimamizi wanaoyasimamia. Kama huna habari, basi labda tunaweza tukakusaidia katika jumla ya karama ambazo watu wanaamini kwamba Ibn Taymiyyah alikuwa nazo. Pole, kwa sababu ni shekhe wako huyo, na nyinyi ndio washehe wa Ibn Ahmad Ibn Taymiyyah, na yeye mwenyewe wanafunzi wake wanaitakidi kwamba bwana alikuwa na karama Ahmad Ibn Taymiyyah. Sasa labda tukusomee Ahmad Ibn Taymiyyah karama zake, kisha utuambie kwamba yeye alikuwa akifaa kuwa na karama au alikuwa mchawi. Manake hujui chochote kuhusu karama wala wafanya karama na sababu zao za kufanya karama. Sasa iangalie Madariju Salikin ambayo ni sherehe ya Manazili Sairi, sorry. Angalia sherehe Manazili Sairin ambayo hii taarifa tunaisimuliwa na mwanafunzi wake Ahmad ibn Taymiyyah ambaye ni Ibn Qayyim al-Jawzi. Huyu Ibn Qayyim al-Jawzi katika kitabu chake Madariju Salikina ambayo ni sherehe kaifanyia Manazilu Sairina. Sherehe ya Manazilu Sairina inaitwa Madariju Salikina, ni sherehe ya Manazilu Sairina. Manazilu Sairina ni kitabu kimeandikwa na Sufi Sheikhul Islam Zakaria al-Ansari. Ibn Qayyim al-Jawzi akajikuta ni lazima akifasiri, kina mambo muhimu sana na ya faida katika sherehe hiyo, naye akatia ya kwake. Sasa msikilize sasa Ibn Qayyim anasemaje katika hiyo Madariju Salikina, juzu yake ya pili ukurasa kuanzia 489 mpaka 490, anasema akhbara Ai Ibn Taymiyyah anasema alitoa habari Ibn Taymiyyah, sikiliza, alitoa habari Ibn Taymiyyah annasa, akawaambia watu, wal umara, akawaambia na wafalme, sawa. Sana 92 wa 700, mwaka 702, lama taharaka Tatari, wakati walipoondoka Watatari, wakasadu Shama, wameikusudia Shamu. Tatari ni kikosi cha barbarians wale makafiri ambao walikuwa ni uchukia Uislamu, wameondoka na jeshi wanakuja Shamu kuwapiga Waislamu. Ibn Taymiyyah, sawa, yupo huku anatoa taarifa ya jinsi vita itakavyokuwa. Alisemaje? Anna dairata wal hazimata alaihim, kwamba watu wanaokuja kuwapiga Waislamu kushindwa kwao na kufeli kutakuwa ni juu yao, sawa. Wa anna dhafara, na ushindi, wa nasra, na nusura lil muslimina, itapatikana kwa Waislamu. Wa aqsama ala dhalika akthara min 70 yamina. Ibn Qayyim al-Jawzi anasema Ibn Taymiyyah aliapa zaidi ya viapo 70, wallahi wa billahi wa tallahi, Waislamu watashinda na hawa makafiri watashindwa. Fayuqalu lahu, watu wanamwambia kul insha Allah, Sheikh sema insha Allah. Fayaqulu, anasema insha Allah tahqiqan la ta'liqa. Sikiliza kazi hiyo pumbavu wewe, sio? Anasema Ibn Taymiyyah anasema ninasema hivi insha Allah nikiwa na uhakika ndivyo itakavyokuwa, la ta'liqa, si kwamba ninasema nimwachie Mungu aamue, hapana, sio hivi ndivyo itakavyokuwa, mimi nimesema. Ibn Taymiyyah huyo. Wasami'tuhu yaqulu dhalika, na Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema mimi mwenyewe nimemsikia akisema hivyo. Kala anasema falamma aktharu alayya, Ibn Taymiyyah anasema walipozidi kunilazimisha watu niseme inshallah, qultu, sio, nikawaambia la tuksiru, msinizidishie maneno kuning'ang'aniza niseme inshallah. Kataba Allahu fi lawhil mahfudhi. Sikiliza sasa, wewe mtu ambaye na kwa uzezeta wako hujui chochote kuhusu karama wala wazifanyao karama. Ibn Taymiyyah anasema watu kunishinikiza niseme inshallah, nikawaambia msifanye hivyo kunilazimisha wala msisitize sana. Katika lauhil mahfudhi inaonekana hujui lauhil mahfudhi nini. Huo ni ubao unaodhibiti mambo ya viumbe toka wanapoumbwa mpaka wanapotoka duniani mpaka siku ya hukumu. Lauhil mahfudhi. Anasema katika lauhil mahfudhi, sio, pameandikwa. Ibn Taymiyyah anasema imeandikwa katika lauhil mahfudhi annakum mahzumuna hadhihi alkarra, kwamba hawa watatari watashindwa hii vita nani kipindi hichi, wa anna nasra lijuyushi lislam, kwamba nusura itapatikana kwa majeshi ya Waislamu. Huyo ni Ibn Taymiyyah. Ichukue hiyo Madariju Salikina, ni kitabu cha Sheikh Ibn Qayyim al-Jawzi, kaifanyia sherehe nani Manazilu Sairin. Hii kitabu inaitwa Madariju Salikina, sherehe ya Manazilu Sairin. Huyo shekhe wako naye athibitisha kuwa karama anazo, na huyo anawapa habari za matukio. Sasa mimi nashangaa kwamba pamoja na ujinga wako basi hata vitabu vya mashehe zako husomi, kama umewachukia watu wengine kiasi cha kutoangalia vitabu vyao. Mashehe zako vitabu vyao hivyo. Sasa labda nikufundishe kitu. Nyinyi ni wale watu ambao dini yenu na imani yenu inategemea vichwa vyenu vinavyosema. Mnaitwa mujasimuni, watu wanaoabudu Mungu mtu, ambao kwa imani yenu mnaona cheo chochote ambacho kitavuka daraja ya Mungu mtu huyo basi ndio kinachokuwa shiriki. Yaani nyinyi ni makafiri kuliko makafiri wenyewe. Labda nikusaidie kitu. Ahmad ibn Taymiyyah huyu shekhe wako Ahmad ibn Taymiyyah ana kitabu kinaitwa Talbisul Jahamia. Kitabu kinaitwa Talbisul Jahamia. Ana kitabu. Kitabu hicho kikaradidiwa maelezo na mwanafunzi wake mmoja anaitwa Said ibn Amir Ad-Dabaghi. Huyu bwana katika kitabu hicho cha Sheikh Ahmad ibn Taymiyyah ananakili maneno ya shekhe wao mkubwa sana anaitwa Abdurrahmani. Huyu bwana anasemaje huyu shekhe wa Wahabi, huyu Abdurrahman, kama Ibn Taymiyyah anaponakili maneno yake na anaporadidiwa na huyu bwana Said ibn Amir. Sema dhukira indahu al-Jahamia, huyu shekhe wametajwa kwake kundi la Jahamia. Faqala, akasema huyu shekhe, hum sharru qawlan min al-yahudi, hawa watu ni wabaya kuliko ni Mayahudi wa Nasara na Manasara. Sikiliza kazi hiyo. Huyo shekhe wa Wahabi huyo, wametajiwa watu wanaitwa Jahamia, akasema wabaya, wana maneno mabaya kuliko ni Mayahudi na Manasara, wana maneno mabaya. Unaona hoja yake ya kuwakashifu wa nini? Anasema kadijitama al-yahudu wa Nasara. Sikiliza kazi hiyo, isikilize hiyo kazi. Sawa? Uchukue kitabu kinaitwa Bayanu Talbisi al-Jahamia, ukurasa 64. Usome, ni kitabu chenu cha mawahabi cha shekhe wenu mkubwa. Anasemaje bwana? Alipotajiwa Jahamia huyu shekhe wao akasema hawa watu ni wabaya kuliko ni Mayahudi na Manaswara. Kwa sababu gani? Kadijitama al-yahudu wan nasara, Mayahudi na Manasara walishakusanyika kwa pamoja, Wakakubaliana, maana imani yao inaendana, sio kukusanyika kwa maana wamekaa pamoja, imani yao inaendana. Wa ahlul adiyani, pamoja na watu wa dini zingine, anamaanisha na wapagani na mabudha na wahindu. Sikiliza mawahabi hao, dini yao hiyo. Chukua kitabu shekhe kinaitwa Bayanu Talbisul Jahamia, ni kitabu chenu nyinyi mawahabi. Shekhe wako anasema Mayahudi na Manaswara na watu wa dini zingine, mabudha, Wahindu, wapagani, anasema wote wamekubaliana anna Allah ala al-arshi, kwamba Mungu yuko kwenye arshi. Sikiliza, imani ya kuamini Mungu yuko kwenye arshi, huyu shekhe wa Wahabi anasema ni imani ya Mayahudi na ni imani ya Manaswara, imani ya Mabudha, imani ya Wahindu, imani ya wapagani, wote tunakubaliana hata sisi kwamba Mungu yuko kwenye arshi. Halafu wahum qalu laisa alayhi shay'un, halafu anasema we, halafu wao wanasema Mungu hayuko huko. Pumbafu kabisa. Sikiliza, shekhe wa Wahabi anasema tunakubaliana wote na Mayahudi na Manaswara na Wahindu na Mabudha kwamba Mungu yuko mbinguni, wote tunakubaliana. Na ujue swala la Mungu ni swala la tauhidi, na tauhidi ni aslul usuli katika dini. Vitu vyake havithibiti isipokuwa kwa aya ya Qur'ani iliyo wazi na hadithi ya Mtume mutawatir. Zaidi ya 10 zinazungumzia jambo moja, inaitwa mutawatir. Lakini shekhe wako hakutoa maelezo yoyote hapa ni wapi Mungu kamwambia Wayahudi na Manaswara na Wabudha na Wahindu Mungu wao wanaomwamini ni mmoja na Mungu wenyewe yuko huko. Kwa hiyo imani yenu ya kuambia watu kwamba Mungu anakaa mbinguni, huyu shekhe wako anasema ni imani ya Mayahudi na Manaswara na watu wa dini zingine zote. Anasema hata Waislamu wako hivyo hivyo. Waislamu wenyewe hamaanishi watu wengine, ni yeye na nyinyi. Kwa hiyo kama ilikuwa una akili unajua dini wewe, basi ungejishughulisha na haya, unaona. Lakini kichekesho zaidi kikubwa, huyu Sheikh Ibn Taymiyyah katika kitabu chake hicho hicho anasema wallahi imetukuta habari. Sikiliza kichekesho hivi, anasema imetukuta habari annahum, kwamba malaika hao hina hamalul arsha. Sikiliza kichekesho, wallahi lazim, ati ndio dini inakisha mtu hujinaki mbele ya watu. Sasa si watu wa sunna, sunna ya sheitani, sio sunna ya Mungu wala mtume wala mtu yote katika viumbe wema. Anasema sikiliza wewe, sasa kadibalagana, imetukuta habari annahum hina hamalul arsha, eti malaika waliposhika arshi wa fawqahu aljabbar, na juu yake kakaa Mungu. Sikiliza. Wallahi dunia ina vichekesho hii. Anasema watu wamebeba arshi, sikiliza na kutajia kitabu chenu hicho kinaitwa Talbisul Jamia fi Bidai Kalamihimu. Jamani, albidaia, sikiliza. Sasa kitabu kinaitwa Talbisul Jahamia, sawa? Kitabu chenyewe kinaitwa Bayanu Talbisil Jahamia fi Taasisi Bidaihimul Kalamia cha Ibn Taymiyyah hicho, sawa? Katika ukurasa huo huo nilokutajia, manake njuzi ya kwanza hiyo ukurasa 435 ukaangalie. Chukua kitabu hicho cha shekhe wako Ibn Taymiyyah, mnapo nyinyi. Kama utajificha utajificha kwa aibu. Juzi ya kwanza ukurasa 435, kitabu kinaitwa Bayanu Talbisil Jahamia fi bayani fi nani fi taasisi bidaihimul kalamia. Anasemaje bwana? Malaika walipobeba arshi na juu yake kakaa Mungu, ati Mungu malaika wamembeba Mungu, wamebeba arshi, wamembeba na Mungu kwa juu kakaa. Basi malaika, sikiliza kichekesho, fi izzatihi wa bahaihi, Mungu katika enzi yake na mwanga wake, dhaufu, wakashindwa anhamli kumuinua, wastakanu, wakachoka, wajasu ala rukabihim, wakapiga magoti wataka kuanguka, manake Mungu kawazidi uzito. Subhanal malikil qudusi. Dini gani ushaitani huu? Ni Mungu gani huyo? Haya, wajasu ala rukabihim, wakapiga magoti, hata lukinu la haula wala quwwata illa billah, eti wakafundishwa waseme la haula wala quwwata illa billah, fastaqallu bi. Sikiliza kichekesho hicho, fastaqallu bi. Istiklal manake ni mtu kuwa na uwezo wa kudhibiti kitu. Malaika wakaweza kudhibiti uzito wa Mungu wakamuinua. Sasa yeye na arishi yake. Kwa malaika wakawa wana nguvu kuliko arishi, wana nguvu kuliko Mungu, maana wameibeba arishi na Mungu mwenyewe. Huu Mungu gani kama sio kisanamu mnaabudu wapuzi nyinyi? Subhanal malikil alam. Hizi ndio kitu cha kuchekesha hichi, sio? Halafu asema tena anajisifu mwenyewe, asema walaula dhalika, lau si hivyo mastaqalla bihi al-arsh wala al-hamala, wa arshi isingeweza kumbeba Mungu wala malaika wasingeweza kuibeba arshi ilo mbeba Mungu. La ilaha illa Allah. Huyo Mungu anakwenda kuibebwa bebwa na viumbe wake. Mungu anaenda beba bebwa mgongoni na viumbe, wenda muabudu wewe, wenda abudu kisanamu wewe. Ajabu gani hiyo dunia tunaoishi na nyinyi watu gani nyie? Watu wa ajabu kabisa. Sikiliza. Kisha shekhe huyo huyo katika ukurasa huo huo anasema subhana, eti walau kadisha lastaqarra ala dhahri baudhati, Mungu atangetaka aweza kukaa kwenye ubawa wa mbu, sio? Sikiliza kazi ushaitani huo. Mwenyezi Mungu mtu anakwenda kumfanyia mikiasi kiasi hicho. Na katika elimu za dini zote hakuna kumfanyia mikiasi Mwenyezi Mungu, kumfanyia kipimo Mwenyezi Mungu. Anasema walau kadisha ala istaqarra ala dhahri ba'udha. Mungu akitaka basi ukaa ataka ubawa wa mbu, sio? Subhanallah kabisa. Mwenyezi Mungu atusamee, maana tunataja maneno kwa sababu ya kuwasaidia watu kujua kiasi gani watu wabaya. Sasa ya mambo kama ingelikuwa ni dini basi angekushughulisha hayo. Mbona huyasemi kuambia watu? Mbona mwayaficha kwenye vitabu vyenu? Subhanallah. Fastaqallat bihi biqudrati. Asema Mungu angeweza kumbeba Mungu. Sawa? Tena kwenye ubawa mmoja tu Mungu akakaa hapo, kusha Mungu akaruka na Mungu akaenda anakotaka kwa uwezo wa Mungu huyo huyo, sio? Alafu anauliza fa kaifa ala arshin azim. Vipi tena watu wakatae Mungu kaa kwenye arishi wakati hata kwenye ubawa wa mbwa zaka. Angalia watu walivyokuwa mashaitani, alafu mtu ajifanye eti naye anajua dini tena anaijua tauhidi. Ni tauhidi gani hujua wewe? Una tauhidi wajua wewe, si mpuzi tu wewe. Tauhidi, mtu wa tauhidi atasema maneno ya kishaitani kama haya. Lakini wala usishangae watu kuona mabwana watukana watu, sio? Tena kwa maneno ya machafu machafu, tena watukana kweli kweli, na wanataka kule kutukana waona kwamba ni fahari wao. Vile wakitukana mtu wao huona fahari, yani leo wanapotukana mtu huona fahari kwamba ndio dini yao yenyewe, na ndio maana huwa hawanaga hoja yoyote wanapoemewa isipokuwa matusi tu. Maana hicho ndio kitu wanachoweza, ni chaweza kuwasaidia kuonekana angalau wamefika mahala fulani. Lakini Muislamu wa dhati kabisa ajue dini ni nini, hawezi tegemea matusi kuwa ndio kipengele cha dini yake. Huyu bwana ana maneno mingi ya kijingajinga amesema, lakini sisi tutashika moja baada ya jingine, alafu tutamfundisha kila upuzi aliofanya, kwa sababu aonekana hajui chochote kuhusu dini, mpiga porojo tu. Lakini kama ingelikuwa na dini anaijua, au labda haya maelezo ya dini na Uislamu kwamba yanapozungumzwa yeye anayajua kwamba kinachozungumzwa nini, mtu namna asingeweza kuzungumza vitu vya ajabu kama hivi. Lakini si yeye tu, hawa ni tabia yao. Sawa. Hapa nina kitabu kinaitwa Bakariyatul Umma fi Dahri al-Ghumma, hichi ni cha Abdullah ibn Baz. Kuna mlango unaitwa Al-Atfu al-Aili. Sikiliza, Al-Atfu al-Aili, mapenzi ya kifamilia. Sikiliza, hii ni juzu ya kwanza ukurasa 77. Sawa. Asemaje ushehe? Anasema yahiku lilmuslim, ni haki kwa Muislamu kabisa an yulaiba umma, amchezechezee mama yake mzazi, idha kanat armala, akiwa huyu mama ni mjane, wayudaibaha, amtekenye tekenye bitarika jinsia, kwa namna ya kimapenzi, biduni ayatwaha, lakini tu asimlale kabisa. Angalia mtu mpumbavu huyu, anasema umtekenye mama yako kinjia ya kimapenzi alafu usimlale kabisa. Unapomtekenya mama yako kwa njia ya kimapenzi ni yako ni nini? Kama sio kujipandisha shahawa kusudi uje umlale mamako? Likaila tahataja, eti sikiliza hoja, eti likaila tahataja ila zawaji, eti huyu mama asije akahitaji kuolewa, watahajura sogira, eti angalia maneno ya kijinga, asije akaacha watoto wake wadogo, eti sio. Alafu anatoa judgment, falili walad kabiri, hii haki anayo mtoto mkubwa wa kiume tu katika familia fakatu basi. Sawa. Haka lamsiha, hakulamsiha, haki ya kumchezea chezea huyu mama, wa mughazalatiha, na kumtiatia nyege, wa imlai faraghiha latifi, mpaka amalize haja zake za kimapenzi yule mama. Astaghfirullah alazim. Ndio hawa watu ambao mashehe, na huyu naye anajifanya kwamba ni mwanachuoni atazungumza dini, naye azungumza. Wewe unaweza kuwa kwenye dini isema maneno ya kijinga kama haya. Dini kabisa, mtu sema unaijua dini, umesoma dini, alafu kute dini yenyewe ndio ina maneno ya kijinga kama haya. Alafu udai kwamba hapo kuna dini na kwamba kuna kitu cha Kiislamu hapo, mtu asema eti wafundisha watu itikadi kama hii. Kule tumeona kwamba dini yenu na ya Mayahudi na Manaswara kuhusu Mungu yasema ni sawa, kwamba wamepatia Mayahudi na Manaswara kuhusu Mungu, wamepatia Mabudha, wamepatia mpaka wapagani kuhusu Mungu. Huyo ni Mungu wenu nyinyi. Mungu wa Islamu hawezi kuwa watu wote wamepatia kumuhusu. Lakini kichekesho ndio hicho, maanake kisha mnapoambiwa kwamba nyinyi elimu hamna, sio hamtaki kuamini. Msikilize shekhe wenu mmoja hapa anaitwa Ahmad ibn Taymiyyah. Ana kitabu chake kinaitwa Tamamul Minna Ta'liqan ala Fiqh Sunna. Kichekesho kitupu. Huyu bwana anafasiri maneno, anayafanyia taariki maneno ya Saidi Sabiki. Na maneno Saidi Sabiki aliyosema katika mlango wake kuhusu masala ya vitu vinavyotengua udhu au kuharibu swaumu. Akasema mimma yubtilu saumu, katika jumla ya vitu vinavyobatilisha saumu, alistimnau ni mtu kujitoa manii, ikhrajul manii, kujitoa manii sawa ni sawa sawa, akana sababu, ikiwa sababu yake ni takbilu rajuli zaujati, mtu kamkumbatia mkewe, au dhammaha, au kamkumbatia au kambusu. Takbilu rajuli zaujati, mtu kumbusu mkewe, au dhammaha ila, au kamkumbatia, au kana biliadi, au kajitoa manii haya kwa mkono, fahadha yubtilu saum, Wayujibu alqadha, huku kuna batilisha saumu na kuna wajibisha kulipa qadha. Huyu ni Said Sabiq. Asikiliza sasa kichekesho, msikiliza Al-Albani, sawa? Al-Albani kwenye kitabu chake alichokiita Tamamul Minna Taarikan ala Fiqhi Sunna, ukurasa 418, anasemaje sasa? Anaweka comment maneno haya Said Sabiq, yeye anayaradi sasa, anasema la dalila ala al-ibtali bidhalika, hakuna dalili hapo ya kwamba mtu anaweza batilisha saumu yake kwa kupiga punyeto, hakuna kitu kama hicho. Wa ilhaquhu biljimai, na kuifananisha punyeto na kuingilia mwanamke, ghairu dhahiri, si sawa hata kidogo. Mtu akipiga punyeto saumu haibatiliki. Ibn Taymiyyah nani Albani huyo, walidhalika Sanani adai hata Sanani kasema hivyo, sio? Anasema wal adhhar, na kauli yenye nguvu, annahu la qadhaa wala kafara. Subhana al-Malik Qudus. Asa mtu akipiga punyeto mchana wa mwezi Ramadhani asilipe kadha wala asitoe kafara, hakuna somo iliyobatilika kwa hapo. Chukueni ni vitabu vya mashake zenu. Mimi nashangaa kuwa mnakaa tu kama mibumbulika tu hamjui chochote, alafu niambie hii ni sunna ya mtume gani? Hii sunna kuhimiza tu kupiga punyeto mchana wa mwezi Ramadhani kisha useme saumu zenu hazibatiliki wala msilipe kafara, msilipe ni so ni nani gani? Ni sunna ya mtume gani? Kama si ushaitani tu eh? Lakini bado subiri nikutia aibu, manake mnaitaka wenyewe, sio? Huyu bwana sikiliza, shekhi wenu mwingine Ibn Qayyim al-Jawzi ana kitabu kinaitwa Badaiul Fawaid. Hiyo Badaiul Fawaid, sikiliza anachosema bwana. Anasema wa in kanat imra'atun la zawja laha, eti mwanamke akiwa hana mume, washtaddat ghilmatuha, alafu nyege zikamzidi. Sikiliza, astaghfirullah. Asemaje? Faqala baadhi wa sahabi, nasikiliza, baadhi ya wenzetu wamesema mawahabi au wanatoa fatwa, na huyu bwana ananukuu hizo fatwa. Yajuzu ittikhadhu ukurumbuji, anasema inafaa kuchukua ukurumbuji, wa huwa shay'un yu'malu min juludi, ni kitu kinafinyangwa finyanga kikakunjwa cha ngozi, ala surati zakari, kisha hufanywa kama zakari, kikawa kama zakari. Fatastadkhiruhu almar'atu, mwanamke ajishindilie hicho, sio? Au maashiba dhalika, au achukue vinavyofanana na hivyo, min kithai, matango, akalika karoti na nini, apimie saizi yake ajishindilie. Ati ndo dini wafundisha, na mtu macho makavu kabisa zungumza upumbavu. Ingekuwa na akili anazo kazi za kufanya hapa kubwa kuliko mwana. Hawazungumzi haya, mbona hawazungumzi? Na ni mashaka zao wakubwa wanaoamini ndio wasemao haya eh? Halafu kisha asemaje itapokuwa mpumbavu? Wa in kana ghulama, akiwa ni kijana eh? Subhanallah. Anasema akiwa kijana sasa, basi batikhatun, achukue zake tikiti maji. Sikiliza kazi, astaghfirullah, riziki ya Mwenyezi Mungu. Sikiliza shekhe huyo Ibn Qayyim al-Jawzi katika Badaiul Fawaid anafundisha watu kuyalala matikiti maji. Asema akiwa ni kijana wa kiume achukue tikiti maji au ajina au achukue ngano iliyokandwa au adima au tende zilizofinyangwa, unaona, wanaja safisona mimi, kisha akandike mahala pana sanamu ile ngano, sawa, eti apate pa kukumbatia. Astaghfirullah kilazim. Wa huwa asharu, anasema hii inakuwa rahisi zaidi minal istimna. Anafundisha watu kujitoa manii. Sasa anasema njia iliyo bora kulikoni kujitoa manii, basi afadhali kulikoni kujitoa kwa mkono, basi afadhali mtu achukue ngano aiponde, alafu akandike kwenye sanamu ashindilie, au achukue tikiti maji alitoboe ashindilie. Sio wanafundisha watu hivi. Mtume afundisha kuoa mtu akiwa anajisikia vizuri, ni mwanaume alokamilika. Ama bwana wanafundisha kupiga punyeto, hata mchana wa mwezi Ramadhani saumu haitenguki. Ukiona vipi basi mtoto wa kike achukue tango, sawa, au karoti ajishindilie, wa kiume achukue tikiti maji atoboe, au achukue ngano aikande kande, atafute sanamu alibandike, apate pa kukumbatia ashindilie. Ni vitabu vya mashehe zenu. Sasa kama una akili ungeangalia hilo kulikoni kujiingiza kwenye masala ya mawali, watu ambao huwajui wewe wala wazazi wako hawajui. Nyinyi wana haramu tu ambao mko duniani kwa sababu ya njaa zenu tuna matumbo yenu. Ikiwa dini ya ajabu kabisa kuliko zote, si ni hii ya kwenu yenye mafundisho ya kijinga kama haya? Mbona hamsemi sasa mkawafundisha watu hiyo sunna mliofundishwa na mashehe zenu? Alafu sikiliza alivyokuwa mpumbavu mtu anasemaje eti waruya anna sahaba kanu yafaluna dhalika, astaghfirullah alazim. Eti imepokelewa kuwa masahaba walikuwa wakifanya hivyo fi asfarihim, katika safari zao, wa baadhi ghazawatim, na wanapokuwa vitani. Eti masahaba walikuwa wakichukua matango na kuyashindilia zakari zao. Sahaba na ucha Mungu waliokuwa nao na istifaul athari waliokuwa nayo kuhusu mtume wao, waje wafundishe upumbavu kijinga kama haya. Lakini yote haya mwayaona saa kwenye dini yenu, na dini yenyewe ni ya kuabudu masanamu tu. Mmeapa jina la Mungu kisha mkayaabudu, mkayaweka huko mahala, ikawa nyinyi ndio wacha Mungu wenyewe mnaabudu sanamu hiyo, mkidai kwamba mnaabudu Mungu. Vipi basi kama ingekuwa una elimu usiyajue haya, ukajua jinsi ya kujiepusha nayo? Mambo ya kishetani na machafu kama haya ndio mfundishana kwenye madarasa zenu eh?
Subhanal Malik Qudusi la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka. Hawa watu wanakuzushia uongo mkubwa na kukudanganyia, makafiri wakubwa. Basi wewe na wenzako wengine jifundisheni kwanza kuongea. Ikiwa una mada sasa, shika mada moja, ndio desturi ya kuongea, usulubu. Wewe sema tu unataka mada gani, iweke hapo, alafu twende na hiyo mada neno moja baada ya jingine, iwe kwa sauti au kwa maandishi. Nikukopoe mavi mshenzi wewe. Wenda kutukana tukana mawali wa Mwenyezi Mungu tu, elimu huna, ucha Mungu huna. Wenda kufanya nini wewe? Hai, hivi vitabu vya mashehe zenu hivi na hizo kurasa na vitabu nimekuwekea na vinapatikana kila mahali unapotaka. Sasa kavichukua, alafu ukute hakuna, uje unsute. Haya ndio mambo ambayo atakiwa kufundishwa. Hawajui chochote kuhusu dini. Lakini unashangaa nini? Nyinyi kuna vitu hamjui ya kuhusu hawa watu. Unashangaa nini? Ama bwana, katika jumla ya mambo yao ya ajabu kabisa, huwafanya hata maswahaba wa Mtume ni washirikina, hawana elimu, hawana dini, na wanaona kwamba mashehe zao wao walikuwa ndio ahaku zaidi kukaa na Mtume kuliko ni maswahaba wa Mtume. Hawa ndio wamefika mahala katika ushaitani wafika huko. Kwa sababu gani? Hawa mabwana dini yao na hii dini ya Mtume Muhammad ni tofauti. Sawa? Lakini wanachojaribu ni kutaka kulazimisha watu waone kwamba dini yao na hii ya Mtume Muhammad ni moja. Sawa? Ni kulazimisha. Lakini hasa hasa hawa ni watu wa mtume feki anaitwa Musailama al-Kadhab. Hawa ndio wafuasi wake na hawa ndio wahubiri wa dini yake na ndio wanaoshikilia bendera yake kwa sasa hivi. Sasa kwa sababu wanajua akisema waziwazi watajulikana, basi ndio huhangaika hivi, wakapaparika paparika, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu heshi kuanika kila siku na kuwafanya wajulikane. Na bahati nzuri vitabu vingi siku hizi vinaonekana vitabu madukani, wala hakuna namna wanaweza kuvificha vitabu vyao wenyewe, ndio hivi hapo waviona, sio? Ehe, vinasomeka, ukiviangalia unaviona na taarifa zao unaziona. Hii ndio hali ya hawa watu, unaona? Na huku ndiko haya ndio wanayofanya wao katika kukaa kwao, huku wakiamini kwamba hicho wafanyacho ni dini. Hakuna dini yoyote wafanyayo hapa, wafanyayo ni ukafiri tu, ambao mtu yoyote anayoshawishika akawasikiliza na kumbe hajui, maskini wamkufurisha. Leo hii Mkristo akisilimu ikawa alomsilimisha ni mawahabi, basi alichofanya ni kutoka kwenye dhehebu moja la Kikristo kuingia kwenye dhehebu jingine la Kikristo. Sasa niambie, watu wangapi wanaoangamia na kupotoka kwa kuwasikiliza watu? Manake leo ninapokuambia Mkristo anaosilimu akisilimishwa na hawa huwa katoka kwenye dhehebu moja la Kikristo kaingia kwenye jingine, kama vile mtu katoka Roman Catholic ameingia Protestant, namna hii. Sasa sijui hata tutawasaidiaje, lakini wallahu yahdi man yashau ila siratihi mustaqim. Cha muhimu Mungu anafanya tunawajua, na bahati nzuri vitabu vyao viko na vinasomeka na vinaonekana, wala havina shida wala havikupotea. Nitakuja kukuonyesha mlango mahala baada moja baada ya nyingine, sehemu ambapo huyu Ibn Baz wamsifue Ibn Baz akimkufurisha sahaba wa bwana Mtume Abu Ayyub al-Ansari ambaye ndo alompokea Mtume sallallahu alaihi wasallam siku aingia Madina, sio? Anasema huyu jamaa ni mshirikina kabisa, akamkufurisha Abdullah ibn Umar, sawa? Asema ni mshirikina kabisa, eti kwa sababu Sayyidina Abdullah ibn Umar alipata kupita njia anafuatia alimopita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi kila mahala Mtume aliposali naye alisali, unaona? Anatabaru kuna zile mawadhi mara fihi rasulullah, sehemu ambazo Mtume alipita. Basi anasema huyu ni mshirikina kabisa, ati tauhidi anaijua yeye huyu, unaona? Lakini ukitaka kujua kama wanaumwa, wewe chukua kitabu chao kimoja kinaitwa Fathul Majid, nadhani ukurasa itakuwa ni wa 15 kama sikosei. Hawalipozungumza hizi habari zao za tauhidi za ajabu ajabu hivi, basi wallahi yule shekhe kaandika kwenye ukurasa huu, inna hadhihi almas'alata la ya'rifu aktharu sahaba, masahaba hawajui elimu hizi, elimu za tauhidi uluhia na rububia na asma wa sifati. Yule bwana anasema hawajui maswahaba hizi, ina maana ati maswahaba hawajui tauhidi, akuja kujua yeye huyu na wapuzi wenzake. Hebu niambie ni dini gani? Ni vitabu vyao, wachukua Fathul Majid. Kama itakuwa chapa yangu ya kitabu changu na ya kwao ina tofauti, labda kwa tofauti ya chapa itakuwa ukurasa 16, 14, 20 ngapi. Lakini maneno hayo mtu akiniambia hayapo, basi niko tayari kusimama naye hata kizimbani.
Yapo.
Inna hadhihi almas'ala la ya'rifu aktharu sahaba. Maswahaba wengi hawajui elimu hizi za tauhid uluhiyya rububia. Kama maswahaba hawajui kwa sababu Mtume si ndio alichowafundisha hicho, sio? Kwa hiyo wanafundisha wao sheitani huu. Kama ikiwa anajua dini, kwa nini asijue haya? Kwa hiyo ni mpuzi, msimsikilize, na nadhani njaa inamsumbua sana sana, itakuwa ni makande ya maharage tu. Assalamu alaykum.
Ndefu sana. Nitamsikia sijui kama atajibu. Ishakwenda hiyo.
Sana.
Basi kusikiza busara.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.